Sisi ni vyombo tu, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu uliyetupa wamama kipawa cha kusimamia na kujisimamia na kuwezesha na kuwezeshana. Hii ndio kazi uliyotuitia katika ulimwengu huu. Endelea kusimama na kina mama, tuzungumzie, tuongelezee, tubadilishe mambo tutakapotembea katika ulimwengu wa sasa. Tunakualika Yesu, utakuwa pamoja na sisi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mwenzako mkono, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Amina, amina.
Amen.
Wakina mama, Mungu anatupenda.
Amen.
Na nani yetu ya leo yenye tutaongelea leo, tunaongea juu ya mama kuamka, uamsho wa wakina mama. Uamsho wa kina mama wanabidi waamke. Kila njia yoyote inakubidi wewe upambane mpaka uamke. Mama kama naye anasinzia, mambo mengi yataharibika. Hata makanisani, hata manyumbani kwetu, mama akisema anasinzia, mambo yote yanaharibika. Mama hatakiwi kulala. Amen.
Amen.
Na wapi sasa tumelala? Tumelala katika dhambi, tumelala katika manongono, tumelala katika kutokupendana, tumelala katika chuki, tumelala katika kuona huyu amevaa hivi na mimi ningekuwa hivi. Maanake unaingia vyenyewe havikuhusu, mpaka unaharibu mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kulala kama tumesinzia, tumelala katika vitu vya ulimwengu. Sasa mama aliyeokoka hataki kulala katika mambo ya dunia. Na ndani ya ndoa na ndani ya makanisa, si watu wote wanaona, si watu wote wanaamuka. Mama anaweza huwa anaona, huwa analeta neno, anambia mwenzake mimi naona hivi. Wewe huko hauna la kuwaza, lakini mwenzako ashaleta neno. Hiyo ndio uamsho. Watu wote kanisani hawataki kulala tu, tukue sawa, hatupo. Hapana, wamama inabidi mmoja awaze kitu gani kimelala, hata nibebe hili swali kwa wenzetu. Usisubiri uongozi tu, usisubiri wa mama wenyekiti. Tutalipwa kila mtu kwa matendo yake.
Amen.
Tunachokifanya kila mtu akalipwe mbinguni. Hatufanyi kwa sababu ya mama, hatufanyi tukalipwe. Tunafanya kwa sababu Tabia yako fanana na tabia ya watu wanaoenda mbinguni, niko na kuandikia. Maana alikuwa anamwandikia mtu anayemjua. Anaona wale watu wanaoishi nao wana tabia mbaya. Anaona kama huyu akiiga wale atapoteza uzima wa milele. Kweli basi sisi tunaingia wengi, lakini tabia zetu tofauti. Na kila mmoja aliitwa kivyake. Na kila mama na tabia zake. Sio kama mnanielewa. Na kama kila mama na tabia zake, kuna mama tabia zake nyumbani kwake anasema sana. Piga mtoto, tukana mtoto, vinua vinyesi vya mama, baba yako na kichwa cha mtoto wangu nguruwe wewe. Angalia kinguruwe. Nani alikuzaa? Mimi sijazaa mtoto wa hivi, nani alikuzalia? Sio umemzaa mwenyewe. Kuna mwingine mtoto anafanya mabaya, anaambia, wewe mtoto wewe, unanisumbua mwana. Anaambia, usipige mtoto. Mwache tu, Mungu atamgeuza. Sababu huyo ana tabia yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja na tabia yake. Mwingine mume anakuja ametokea mbali, yeye anajua tu. Hamkaribishi mume wako, acha ajue njia. Nimkaribishe naye, nimkaribishe tu hivi. Si umpokee sana, hana mikono ile tumpokee. Mwingine anajibu tu vile, mwanaume anaingia, si ampangie maji. Hana mikono nimpangie maji. Sina una maji hapo na nyinyi msina mkaniweka kwa wanaume. Lakini mwingine yeye ni mwanaume akija, karibu karibu, karibu mume wangu, mume na hasemi haitikii. Mume kiti hiki, mume yuko kule. Na huyu mwingine naye yuko anatamani amwambie karibu. Anayeambiwa karibu, karibu yeye haitikii karibu. Nakwambia kuna matatizo mwa hii dunia. Huyu anataka yeye abembelezwe, hakuna kubembelezwa. Huyu naye anabembelezwa anakuja. Mungu wangu, unajiuliza sasa Mungu aliumba watu. Mungu atusaidie. Sasa ndio Mungu anatuambia sasa, wewe uliye na ile tabia yako nzuri, usiige huyu. Ukifika kwake, yeye namna anavyonyanyasa watoto na mume wake, wewe usibebe yale. Wewe angalia tu unasema, asante Yesu, kumbe mimi uliniumba vizuri. Mwenzetu uko anatukana watu hivi. Na watu wakija waseme, tokeni leo tena mmeleta wageni hapa. Huko huko na wageni wako. Nyinyi watoto msione mnagusa kitu hapo mpangia wageni wa 40. Lakini wao wageni wakija ndio kwanza, wageni wa mume wangu mnaleta wageni na mume naye hasemi. Mume wangu wanatoka hapa. Wewe tengenezea wageni chakula. Wewe ametoka wapi? Mungu atusaidie. Hizi tabia ndio zenyewe Mungu anasema wewe uliye na tabia yako nzuri, usiige hizi tabia. Nenda na tabia yako ya mbinguni.
Amen.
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 Huyu mtu anayetenda, huyu mtu asiyeiga mabaya, huyu atende mambo ya Mungu, huyu ndo atamuona Mungu. Unajua tuko makanisani na tunaimba na tunahubiri na wamoja kwa wachungaji, mmoja kwa moja ndio ataingia mpaka. Ile nakwambia hizi tabia watu wako nazo. Mbingu anakuambia hivi, ukikosa mmoja kwa mia, moja tu, hakuna kwenda. Maana inabidi uendeze ile mia yote. Yote uendeze. Wanasema msiongee sana, msitetane, msiibe, usiwe mtu wa aseme mtu atakufanya hivi. Aseme inamhusu mahakama. Ai, sijui tu tunafanya hivi. Namfuzia mwenzangu. Inakufa hata kifo. Sasa mara ngapi? Wewe mtoto hata akanga. Sasa mara ngapi watu wanafanya vile? Lakini Biblia inasema hivi, anayefanya vile inambidi kuhukumiwa. Sasa tunaona kama si dhambi, tunaona kitu kadogo. Na wanawake tunazoea sana. Tunazoea. Maji haya mambo madogo madogo tusiige. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una tabia yako nzuri, uwe nayo. Siku mtoto atakufundisha. Wewe uongeaje? Tunawatukana tu. Naambia mimi sikuomba kutukana. Tuna mmoja wa kutusemea. Wewe ukinisema, ndaachia Mungu akunyooshe. Tu ukisema Mungu atakusemea. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa naomba nasema, Mungu wachawi na Mungu.
Amen.
Hao wachawi wenyewe walifanya hivi, wangekufa basi. Nilikuwa nikiomba naona maumivu, kidonda kinauma, nasema mamangu mpaka hivi hajafariki. Wachawi kwa nini hawafi? Nakuwa naumia nisikia maumivu. Nakumbuka namna watoto wangu walikufa. Mpaka nikakumbuka namna Mungu alinienda nionyesha namna aliua mtoto wangu mpaka anamfuga mtoto anakaa maeneo anaambia mtoto wako huyo amekuwa akamweka hapa. Nikasema sasa Kwa mdomo. Inabidi mama sasa angekufa tu mimi nimuongezee siku, wewe usiwe na dhambi. Sasa mangapi watu wanasema hakajakufa, kama nakupaka kakufe. Sasa yeye sasa ile dhambi inatumaka sisi tunaenda ingia pabaya. Na sisi wamama tunazidi sana kuongea, watu wakitutendea mabaya, tunapenda hata leo tuwaue tu na midomo. Sasa Mungu anaona huyu ataua huyu akose paradiso juu ya kinywa. Wewe endelea kuishi tu. Sababu siku moja akaja arekebishe ulimi yake akaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia.
Isha kama analalaka ni moja, unafanya kitendo cha ndoa ni moja, mfanye hata mara 10. Acha kushinde nikuoneshe. Anaamka asubuhi namwambia hakuna kutoka hapa. Wewe si unapenda kula nje? Chakula kingali hapa. Kusudi akitoka aende kule, akifika kule. Sema mwanamke atamweka kama na kila mtu anafanya kitu hicho ana. Sasa ndio kitu wanamke mlikoseaka hamjui.
Unapopambana na ndoa, unaongea kitu ili nieleweshe watu. Maanake kuna mtu huko nasikia niko katika kanisa, pengine mimi nakataa. Kuna mtu yuko ndoa yako uko na lazima itakuwa lazima kesho. Weka akili. Kwanza tunapoolewa sisi wanawake, tujue kama tunaenda olewa mkabila yenye hatujui. Uliolewa na mtu mwenye haiko ndugu yako. Mnaenda unganishwa na kitu hiki kimoja, ni kitendo cha ndoa. Si kabila yako, si ndugu yako, haujui kama ni jambazi, haujui kama ni mwenda kuzimu, wewe unaenda tu. Sasa akianza kufanya mambo yake tena unakuwa wa kwanza kuhuzunika. Mimi hapa namchukia, anapenda mama yake. Katakosa kupenda mama yake. Unaona kwenye tuko tunakosea. Sasa wewe na wewe unaanza sasa. Mimi naanza ume na ume na uma usiku wote huko Bugando unalia. Rudisha na wewe akili namna mimba ilikuuma. Huyo mama kweli ni mbaya, anasema hapo kwa mke kako anakusema mama. Lakini ni mama yake. Tuwe tunaelewa mazingira. Mnanielewa ninachokiongea?
Amen.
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 Changamoto kunakuta mtu alienda olewa na mwanaume. Mwanaume mwenyewe anapenda mama. Utashika je hiyo familia? Anapenda mama yake na wewe upenda mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Anampenda mama na wewe unapenda mama. Ukimchukia mama yake na anampenda mama yake, ndoa yenu itakufa. Ukichukia bakwao na anapenda bakwao, ndoa yako haiko. Utaanza kusema waniloga, hakuna aliyeniloga. Wewe anza kupenda ile familia. Anza kuacha kuchukia, uache wakwenu, upende ile familia, ujenge ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Tunaenda tuko kwenye uamsho wa kumtumikia Mungu wakati mtu ameamka. Sawa? Uamke usilale. Hivi nishagusia ndoa. Siku nyingine ndapata naingia kindani, nimekwisha kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yetu tunapokaa tukitumikia Mungu, tutende matendo mema kama vile Biblia zinazotuambia. Tukiangalia huyu mama katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili, samahani. Wafalme wa Pili 4 mstari wake wa 8. Tuangalie mama Mshunami, kama Mshunami huwa alitenda mambo makubwa. Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8. Biblia inasema.
Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8, Biblia inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa siku alipopita njiani ile kuingia kula chakula. 9. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. 10. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa tujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. 14. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. 15. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. 16. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. 17. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume. Wakati huo huo Alivyomwambia.
Mungu akubariki sana. Nilipenda kusoma kirefu ili nikuoneshe namna mtu anayeamka. Watu hawaamkaki hawa. Kunaamka mmoja, mwingine anakuwa amelala. Tunaenda kwa huyu mama. Huyu Gehazi alikuwa anapita pale na Elisha. Banapita mwenye hiyo njia. Batu ba hapo ka eneo. So walikuwa wanamuona Elisha. Lakini hawakuwa na mawazo kusema wapokee Elisha alale kwao. Huyu baba naye alikuwa anaona Elisha akipita. Lakini aliyepewa maono, aliyefunuliwa, aliyeamuka, akaona ni huyu mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama tunakuwa na mambo mengi sana katika Biblia. Sisi wamama tuna wamama wa kisasa ndio tunashika shika tu vibaya. Lakini wamama wa kizamani walifanya mambo mpaka unashangaa. Na ndio maana walibarikiwa. Lakini wamama wa kisasa tunaona hapa mtu anapambana kufanya hivi kwa watumishi wa Mungu. Kuna mtu anaona ni kawaida. Naona anaona tu anatushosha tu. Kila siku tunatoa pesa tuangalie watumishi. Mbona watumishi wana vitu vyao? Mbona hawakosi kitu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa niko napenda kuambia. Biblia inaposema hivi, kama mtu anayetenda kitu kwa mtumishi wa Mungu, huyo mtu atapata kibali, huyo mtu atapata neema, huyo mtu atabarikiwa. Unaweza kuwa na 500, hamna namna utaiba kwa mchungaji 500, utasikia nini? Kama vile kaoga. Unaweza kuwa na 1000, hata 2000 Mungu wangu. Lakini wakati wanaleta mchango, naleta mchango, naleta mchango, ile 1000 yako nayo inapitia kwa ile mchango ya watu wengine wa 10,000 na 10,000, na wewe ile yako 1000 inaingia pale. Na wewe pale umeisha lisha huyo mtumishi wa Mungu. Na Mungu anaona kwa ule udogo wako umefanya kitu. Sasa huyu mama yeye wanasema alikuwa mwenye cheo, alikuwa na pesa. Maanake tuseme kama vile alikuwa msafi kwa mfano, ameshatumika wakampa vitu vyake, akajenga, akaweka kila kitu. Sasa akaambia mume wake, mume wake alikuwa na mawazo, mume alikuwa tu mwenye cheo. Lakini yeye akakuwa anaona akipita, roho inamsukuma. Akabidi ile neno asinyamazie. Haijalishi mimi ni mama, nitaongea na mume wangu. Mume wangu, mimi naona huyu anayepita hapa ni kama vile mtu mwenye haki, lakini kupita pita hivi mimi siyapendezwa. Tuwezi tukamjengea tukamwekea, akipita analala, ana sheria yake. Mume akasema naye, hamna shida mke wangu, fanya. Unajua maongezi mazuri inatumaka mume anakuelewa. Unajua kama mimi nashindwa kuelewa kuongea na mwanaume. Mwanaume anaweza kuja ametoka huko hujui kenye kimpata. Angali anavua viatu sasa. Mume wangu unajua sasa nilienda chukua deni kwa mama fulani. Unaanza mwambia mimi nasema mimi nakwambia angali na yenyewe alikutana na ujua alishinda wapi, alikwazana hapo kwenye makazi. Anaanza kutoka wewe huko. Unaelekea nyingine manamba neno. Mbona uko hivi? Mwanaume gani? Kumbe wewe ndio uliuanzisha. Lakini wakati mwanaume anakuja anasema karibu. Mbona baba ushangamuki? Baba twende uoge kwanza naoga. Baba chakula hiki baba. Unaangalia kwanza Ndoa tunaona kama siku hizi wenyekiti wanauzi. Ukisema ninaviosha katoa vyote zio. Mungu atuongoze. Amen. Maana unatoa, unapata, unatoa sasa, nampa Mungu Baba nisamehe. Hiki ndio nilikuwa nacho natoa. Unataka kusema hakija kwa niaba. Unamwona mtu hivi ametoa toa mama. Mwambie Bwana, mimi nilishatoa, nilitolea Mungu wangu, sikumpa ule mchungaji, wala sikumpa mganga, nilimpa Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona kama mwenyewe anapopata kitu anambariki huyu mama, mke wa mzee, kama ndio Peter. Mtu anayepata kitu anampatia mke wa mzee Peter. Unaona kama anatabarikiwa. Kwa hiyo unapita huyu mama rudishie. Huyu mama anapitia mapito, hatuyaoni sisi kanisani. Huyu mama anapitia changamoto.
Sasa mawimbi, mtoni umejaa huko na kule. Na angali katikati ya maji. Yale maji yanakuja na magogo na nini mpaka akafariki. Na ile nguo akaacha na vingine na akaacha mume wake kwenye maskini. Nikajiuliza Mungu, maana hii sadaka kwa Mungu alikuwa anataka muue mama. Lakini Mungu anaongea kwa fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kitu Mungu anataka ufanye, fanya. Usiige Ulaya. Mtenda mema, huyo ndio atamuona Mungu. Iga kutenda mema, uige kama ujuaje, anza kuiga. Hizi sadaka zetu zinakuwaka ukuta mbele za Mungu. Hizi zenyewe tunafanyaga hizi. Hata watu wanacheka cheka tu, wanaona kama ni mzaha. Zinafanya kitu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtoto akapoteza maisha. Na mimi nikakaa sasa, ndio mwenzake wa pili sasa huyu. Akajiwekea baraka mpaka hivi anaendelea vizuri. Balikuja kumwingilia wamue, wakakuta wanataka kuweza kumua kama kungali siku mbili siku tatu. Mungu ananituma, mwende weke ukingo kwa ule tajiri. Nikafika nikasema nakuja kuomba hapa. Nikamwambia Mungu, shusha malaika mlinzi. Ananiambia Yesu, kuna nini? Nikasema wewe na mke wako muombe. Siku mbili hapa kuna kitu kitatokea. Tukatoka kutoka tu. Waka usiku saa 1 usiku nyumba yote inakujaa watu. Wanaingia, wanakutana watoto, watoto wanakaa. Wewe mama yako kwa mamangu hajafika. Chukua mtoto wote uweke silaha hapa chini ya kitanda. Watoto wanasikilizisha. Mama hana habari. Ule tajiri naye ndio anatafuta Mungu naye jinsi alivyo mwema, ni mzee wa kanisa. Akasikia acha nipite niangalie wagonjwa huko. Akaingia hospitalini kuangalia wagonjwa. Kumbe mgonjwa wa jamaa wameisha jaa nyumba yote na kila mtoto silaha iko hapo. Huyu mtu Mungu atuambia kazi kama atakuwa kuko mke na mume mmoja atafariki. Lakini mkienda weka ukingo unajua atafanya nini? Tukakaa sasa sina habari kisha omba inaishia pale. Na mimi siko karibu na kwake, wao wanaishi mjini, naishi huko kwenye makanisani. Mke wake ndio anakuja sasa na wivu, maana dada yake ya Mungu. Wanakuta Hakuna aliyetenda mema Mungu ashindwe kumrudishia mema.
Kabisa.
Tunaomba kidogo, anakuwa naomba sema nitoke hapa niende nchi, kama naenda Tanzania, nina nyumba yangu Tanzania, nyumba zangu nchi zingine, ana manyumba zingine manyumba. Kama niende tu. Tunalamba na hakuna kwenda, wewe ongeza ile mali walibeba. Si walibeba nini? Walibeba hivi. Mimi nitaongeza mara mbili. Wakaongeza, kuzania kama ndio wakaongeza majumba za magorofa, manini. Ndio Mungu akaongeza. Nikamwambia kwa sababu kukimbia sema Mungu ni Mungu, acha wabebe kubeba. Mtu aliyemtumikia Mungu, ukiwa na mama mwema na wamama sana ndio mnakuwa na hali mbaya. Leo nitaomba Mungu asamehe, muwe na roho nzuri. Jua kutoa kutoa, hauna acha, lakini wache kuongea. Ukipata toa, kama hauna acha kuongea, kwa sababu kenye ushatoa unaweka akiba kwa Mungu. Siku unapata unaongeza, siku unakosa basi Mungu anaona mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama Mungu alimsaidia. Mungu akamwambia huyu mama, fanya kitu. Anafanya kitu. Yeye kusema watu wako wanajenga kwa Elia, yeye utajiri wake hii kaza kama shamaliza. Yeye baba, acha tu Mungu amsaidie. Acha tu Mungu amsaidie. Viwanja vya kanisa sasa tunajenga, tunatafuta kiwanja, anambia tunatafuta kiwanja, nende mchungaji na simamia nyumba ya mchungaji, akasema mchungaji anaishi nafasi ya milioni 2. Tumshushe, wakanunua kiwanja. Hatutajenga, tujenge gorofa. Akajengea mchungaji gorofa. Hakuna kusema ni nyumba ya kanisa, a anamwambia nyumba yako hii ya kanisa. Na ukifa achia watoto wako. Sasa uniambie wewe mtu kisha utasema kugawiwa. Mungu atakuruhusu? Jibu hapana. Mungu atubariki. Nishuhudie huyu mama tusema kasema tutamwekea chumba huyu mama. Akifika alale kwetu naye tumulishe ili Mungu atubariki. Mungu akawapa mtoto wa kiume. Kachumba kiume shetani akasema nitakaua. Mungu akasema hata akafe. Elisha hakuombaka maneno mawili. Alimwambia Mungu ukumbuke tu. Hiki kitanda hapa. Tena Biblia inasema alienda chukua kale katoto kaona akafufuki. Akakapeleka mpaka kitanda kile alikuwa analala. Kale katoto kakafufukia hapo. Na Elia naye hivyo hivyo aliyepokelewa na mjane. Mtu anasema kale kamjane sasa toa, si wajane wako bariki. Mjane anatoaka. Mungu atubariki.
Amen.
Mjane anapashwa au anatoa. Huyu mama mjane alimpokea Elia. Kamlisha chakula. Mungu ashamwambia Mungu, Elia, hautaenda kwa mtu yoyote, utaenda kwa mjane. Mjane ndio atakulisha wewe. Mjane hana habari kama ndio atalisha watu. Anamwambia nifanyie chakula kidogo. Ndio asema ni kidogo. Hatuna nifanyie kwanza. Hatuna wakia tufe. Hata nifanyie na mfanyie. Mama mnapaswa kuwa na roho nzuri. Usiige ubaya, usiige kutetana, iga matendo mema. Ukiona mwingine anaimba na wewe iga na mimi naimba. Ukiona mwenzako anahubiri na wewe unasema na mimi nahubiri tu.
Kwa sababu huduma ya Mungu situkane, tunazidi kubeba vitu vikubwa vikubwa, huduma ya Mungu situkane. Mimi niliambiaka Mungu, naenda olewa na ndoa haiko yangu, lakini mwanaume aliyeoa. Mungu ananiambia si wangu. Bakoto kaniosha kwa kinguvu. Na nikaenda kutamani huyo mwanaume anakalia, bakwa wanakatalia za uchawi na nini. Nilisemaka sitatoka huko. Siku ya kwanza walimuua mtoto wangu wa kike. Ndio mara kwanza mtoto wa miezi 8. Mama Mungu akaenda akachukua yule mtoto akamweka mahali, akawa anakuja tena kumnyonyesha kwako usiku. Mwenyewe ashafariki. Mwenyewe alienda kama kuomba mume wangu akasema naenda kwanza niambie kaka yangu hajarudi nyumbani mtoto yake, hataki kurudi. Napeleka mahitaji kwa waombaji. Kufika kwa waombaji anamwambia unaleta mahitaji ya baba yako. Mke wako ananyonyesha mfu. Nenda kwanza msaidie mke wako mwenyewe uko analeta mtoto wenu mwenyewe mzika mpaka hivi mke wako anamnyonyesha. Na akashtuka akaniambia kuna nini? Mke wangu asa nilete nikufika kwa wale waombaji, wewe unanyonyesha mfu. Mke wangu, mume wangu akasema mama ni shida. Akamwambia si mama wako anafisha mtoto wenu. Sasa angalia matiti yako maziwa. Kamula hivi maziwa yani inatoka. Mume akaniambia hivi, mimi na huyu mama yangu namchinja tu. Ama tupotee. Nikamwambia Mungu tupotee. Huyu mama yangu anaweza kufanya vya hivi. Nikasema nani alikwambia kama bali mama ananiambia ni mama yangu anaweka mtoto kwenye anamweka. Nikasema wewe ushaona mtoto anamweka na ashafariki. Ashafariki wapi? Nikamwambia hakuona tulizika mtoto pale. Unataka nitafukuza mbazazi. Hii kisa nini? Akaniambia mimi nitaondoka tu ndaache huyu mama. Nikamwambia huwezi kuacha mama yako alikuzaa. Maana ndoa yangu nilifunika moto. Nikamwambia waombaji wamesema uongo. Tumezika mtoto. Mimi ninajua wanasema ukweli ili ya kujenga na mambo yasinitoke yako mimi nikajiondokea yangu vizuri, nikasema hao waombaji wamesema nini? Uongo. Ili huyu baba aishi vizuri na mama yake. Lakini akawa sema wewe tu mambo yako kukulia, nikaomba Mungu, Mungu ruhusu aniloge leo nitoke vizuri. Ruhusu aniloge nisiishi tabia ya hivi ya upagani ya hivi mpaka watoto wanafungwa waje wanionyeshe. Niruhusu aniloge. Nikamloga akanipa kitofu cha unga. Kitofu cha unga. Ndio nikatoka. Mume akaniambia nenda kuona niko ameugua, akipona nitakurudisha. Tuenda kwetu tumboni. Akaniambia usirudi kwanza huko atakuua. Kuendelea kuugua, kuendelea mpaka tumbo ikawa wazi. Akaniambia mke wangu nivumilie, upona ukapona naoa. Akaoa. Mpaka hivi kuanzia mwezi 2 mpaka hivi. Napambana na Mungu wangu. Ewe waliwaza walinikomoa wachawi, kumbe walijikomoa. Ndio maana mimi napitia leo. Watu wanasema nakukomoa, kumbe ndio unapata ushuhuda wenyewe utatangazia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ushuhuda umepata kabisa. Tuombe Mungu, Mungu atuonee huruma, Mungu atusamehe sisi wakina mama tuwe wavumilivu. Tuamke mu huruma ya Mungu. Tuamke hata